Mambo mpishi, karibu tena Jiko Point. Hivi, bado ile oven yako ya gesi umeiwekea sufuria, mifuniko, hauitumii tena? Basi video hii ni kwa ajili yako ambako nitakufundisha hatua kwa hatua jinsi ya kutumia oven ya gesi. Najua tumezoea oven za umeme, lakini oven ya gesi leo tutaenda kutumia. Kama hiyo unavyoweza kuiona. Tofauti yake ni kwamba plate zote nne za juu zinakuwa ni zinatumia gesi na hata oven ya chini inakuwa pia inatumia gesi. Kwa hiyo wengi wakishaona masuala matumizi ya gesi wanakuwa wanahofu, wanaogopa, hawajui namna ya kutumia. Kwa hiyo video hii leo ni kwa ajili yako. Moja kwa moja ukishanunua tu jiko lako hili la gesi lenye oven utapata vibutton kama hivi, ambako kibutton cha kwanza kinakuwa ni kwa ajili ya kuseti muda wakati unaoka au unachoma. Cha pili ni umeme, ni kiberiti cha umeme, nitakuonyesha baadaye jinsi ya kukitumia. Lakini cha tatu hicho na vingine vinavyofuata vyote hivyo viwili vina indicate jiko gani linawaka wakati gani, kama lilivyo tu jiko la kawaida la umeme. Kwa hiyo hiyo ya katikati ndio tutakayoitumia sana siku ya leo, ambako nitakuonyesha matumizi yake. Ambako upande wa juu ni kuchoma na upande wa chini ni kuoka. Ukija tena kwenye button mbili za mbele na zenye hivyo hivyo zina indicate aina ya majiko au jiko gani ambalo utawasha kwa wakati gani. Kwa hiyo kama hivyo unavyoziona hizo plate, nitakuonyesha namna ya kuziwasha kama ulikuwa hujui. Unaona ikionyesha ki button cha juu hicho kilichozungushwa cha juu, ina maana ukiwasha linawaka jiko la juu. Lakini pia unaweza kuona hili hapa limeonyesha pembeni kulia. Kwa hiyo ukiwasha pia linaonyesha sehemu ya kulia. Kwa sehemu ya chini ya oven inaonekana kama hivyo. Hiyo unaiona hapo juu ndio bana, ndio sehemu ambayo itakusaidia wewe kuchoma, kwa sababu oven yetu ya gesi ina moto juu na chini, ambako upande wa juu ni kuchoma na upande wa chini ni kuoka. Kwa hiyo hapo juu unaweza kuona kama hivyo, pia inakuja na stendi zake kama hizo, ukitaka kuchoma nyama, ukitaka kuweka tray za mikate au tray za keki, unawezekana kabisa. Inakuja pia na tray nyingine kama hiyo, na tray nyingine ya chini ambayo yenyewe pia unaweza ukaitumia kufunikia bana, sababu chini pia kuna bana kama hiyo unavyoweza kuiona hapo. Kwa hiyo yenyewe inaonekana kama hivyo, na ukiitoa unaweza kuona kabisa kuna bana inayofanana na hiyo bana ya juu. Kwa hiyo mimi jiko langu lina function ya kutumia umeme pamoja na gesi, na umeme, kazi kubwa ya umeme kwenye hili jiko ni kuwasha tu kiberiti. Kwa hiyo unaweza tu ukaichomeka kwenye socket kisha ukaendelea zako tu na mapishi kama kawaida. Kwa hiyo tunaanza tu moja kwa moja ambako nilikwambia chini huku kuna bana ambayo yenyewe hii bana kazi yake ni kuoka, kama unataka kuoka mkate, unataka kuoka keki. Sawa, sasa tuende moja kwa moja kwenye jinsi ya kuoperate hii oven ya chini, kwa sababu sehemu ya jiko ya juu nimesha kufafanulia. Sasa sehemu ya oven ya chini tunatumia hicho kibutton cha katikati pamoja na kibutton cha kiberiti hapo pembeni. Kwa ukizungusha hivi kupeleka kulia, maana yake unawasha hiyo ya juu kama unavyoona hapo tayari ya kwangu nimeshaiwasha. Kwa hiyo ukishawasha hivyo, maana yake kwa chochote ambacho unataka kuchoma, utaenda tu katika kile kibutton cha kwanza kabisa, utaseti muda kama ni dakika 10, 20, 30, na baada ya dakika 10 au 20 basi yenyewe itajizima. Itapiga kengele na kujizima, ikimaanisha kwamba chakula chako ulichoweka tayari kimeshamaliza kujipika kama kwa muda ambao ulivyoseti wewe. Kwa hiyo unaona, ukishamaliza hapo ina maana utapeleka tu off, utakuwa unazima namna hiyo, ila hakikisha wakati wote unapika unafunika kama nilivyofunika hapo, ili chakula chako kiweze kuiva na mvuke usitoke nje. Ukimaliza unazima kama hivyo, alafu unawasha sasa ile ya chini. Na utofauti wa kati ya grill na hii oven ya chini ya kuchomea ya kuokea mikate, yenyewe ina kipimo cha moto. Kwa hiyo unaweza kuona hapo kuna namba 1, 2, 3 na 4. Na maana unawasha moto wa chini wa kuoka kwa kiwango gani cha moto. Hapa ndipo ambako wale wenzetu wa umeme wanasema labda mtu anachoma kwa moto wa 250, kwa moto wa 300, kwa moto wa 400. Kwa hiyo wewe sasa inabidi ukadirie unachotaka kukipika kinahitaji moto kiasi gani. Na mara nyingi vyakula vingi hivi vya kuoka vinakuwa vina maelekezo kabisa. Kwa kama ni moto mdogo labda 250, unaweza ukaweka tu namba 1. Kama hivyo unavyoweza kuona hapo chini. Ukiongeza na moto unazidi kuongezeka. Kwa hiyo unakuwa unachoma chakula chako vizuri bila shida kabisa, na ikimaliza inapiga kengele kama hivyo, kumaanisha kwamba chakula chako kimeiva.
Basi mpaka hapo na mimi utakuwa umejifunza kitu. Endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii, Facebook, Instagram, kote huko kwa jina la Jiko Point. Kama una swali weka hapo kwenye comment, tutakusaidia kujibu. Bye bye.